Mtazamaji wa Manara TV, niko na nahodha wa Yanga Bakari Nondo Mwamnyeto, nataka niongee naye mawili matatu. Bakari, mambo?
Poa poa, vipi?
Poa, uko poa?
Nipo fresh kabisa.
Hivi Bakari, nilikuwa natamani sana uwasalimie Kilua.
Tamjambo.
Eh?
Tamjambo iko.
Tamjambo iko. Sawa Bakari, natamani sana kujua ni kitu gani ambacho kinakufanya kila siku unaamka na kwenda mazoezi.
Sababu ndo kazi yangu nataka hivyo. Kwa hiyo kila siku ya Mungu tukiwa na shatuma programu lazima niende mazoezi na lazima nifanye mazoezi kutegemea na kazi yangu.
Okay.
Yeah.
Sawa, labda ni kipindi gani ambacho kigumu ulishapitia katika career yako ya mpira?
Kwa nje ya uwanja, ndani ya uwanja.
Kote kote.
Ni kufiwa na yule mwenzangu. Ndio kipindi ambacho kigumu nilopitia, maana nilikuwa na mawazo mengi sana ambao kwa yananisibu kichwani na mawazo tofauti tofauti, lakini nashukuru mpaka sasa hivi nimeweza kurecover vizuri.
Okay, pole sana.
Asante sana.
Labda kwa sasa hivi status yako ikoje? Ushapata mwingine au?
Hiyo bado kwanza nafikiria kwenye mpira kwanza.
Okay, labda kwenye season hii hapa malengo yako ni yapi?
Malengo yangu kama mchezaji ni kuweza kuchukua tena ubingwa, na malengo makubwa zaidi nikiweza kufika Champions League final na kuweza kuchukua kombe, basi ndio itakuwa ndoto yangu imekamilika naiota kila siku.
Okay, sawa. Juzi tuliona mmefanikiwa kupata goli moja dhidi ya CBE kutoka kule Ethiopia, lakini maneno yakawa mengi na kusema kwamba hamkustahili kushinda goli moja, yani mlipaswa mshinde magoli zaidi ya moja. Labda hili wewe kama captain umelipokeaje?
Tumepokea vizuri na wenyewe kwa tu deserve kushinda magoli zaidi ya matatu, zaidi ya mawili, lakini ndio nimepata goli moja. Tuseme kwamba ndo Mwenyezi Mungu atuwekea riziki yetu goli moja. Ushindi kweli ni mdogo sana ndio tuliopata kule ugenini, na kwa tunaweza kupata hata ushindi wa magoli matatu zaidi ya kuendelea, lakini kwamba goli moja kupatikana sio mbaya. Lakini sisi tunajipanga kuja, tumerudi Tanzania, tunajipanga vizuri sasa hivi. Nadhani mechi ya marudiano tutaridhisha mashabiki wetu.
Unadhani kipi kilikwamisha? Maana umesema kwamba mlistahili kushinda zaidi ya moja.
Labda useme ni uchovu tu kutoka, sababu wachezaji wengi sana walikuwa na timu ya taifa na kusafiri mpaka kufika Ethiopia bado tumetumia zaidi masaa 5 za kuendelea, na hali ya hewa kule ilikuwa kidogo hali ya baridi. Kwa hiyo nadhani uchovu na hali ya hewa basi fanya mpaka tusifanye vizuri, lakini kwa tumepata nafasi za wazi tumeshindwa kuzitumia. Hiyo ni mistake ya mashambuliaji wetu pia, lakini wenyewe pia wamekiri. Nadhani mpaka sasa mazoezi yanafanywa kazi, basi kila kitu kitakuwa sawa.
Ni mchezaji gani wa Simba ambaye wewe unamkubali zaidi?
Mimi wengi pale nawakubali, wengi sana nakubali pale Mohamed Hussein, Mzamiru, yupo Balua, Ali Salim, wengi sana nawakubali.
Naona wote umetaja wazawa. Kutoka nje.
Kutoka nje. Sema kutoka nje pale ni sababu wengi sana kuja pale ni wageni wageni, lakini kutoka nje pale nadhani wengi sana wageni wageni pale. Lakini kutoka nje pale namkubali Chemalon.
Okay, Shemaloni. Okay, sawa. Labda waga inakukata kiasi gani kutokana na maneno mbalimbali ambayo watu waga wanazungumza kwenye media pamoja na fans?
Mimi hainikati moyo, maana najua kila mtu anakuzungumzia kuna kitu mbele yake ataweza cha kufanya. Kwa hiyo mtu akuzungumzie kwa ubaya, anakuzungumzia kwa wema kwamba kuna kitu akaona kwa kama kimepungua. Kwa hiyo kuzungumzia vile ataka akupush ili uweze kwenda juu.
Okay. Goli la mama linawapa motisha kiasi gani kupambana katika michuano ya kimataifa?
Kama kuna mashabiki wa 12 basi goli la mama mashabiki wa 13. Namshukuru sana mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kule goli lake, na tupa motisha 100% tuseme kuweza kupambana ndani na nje ya nchi.
Okay, sawa. Labda tuzungumze sasa, labda kuna Jumamosi na mchezo mwingine dhidi ya CBE. Umejiandaje na mchezo huo wewe kama kapteni pamoja na wenzio?
Tumejiandaa vizuri mpaka sasa hivi. Nadhani leo tunafanya mapungufu ambayo tumeona kule ugenini. Nadhani si kama wachezaji, tunachotaka zaidi kwamba katika mchezo wa Jumamosi kile mashabiki ambao wanataka tuweze kuwafanyia kwa 100%, na sisi tunajipanga vizuri kufanya mazoezi. Nadhani wakija Jumamosi watafurahi zaidi.
Neno lolote kwa mashabiki na wapenzi wa klabu ya Young Africans?
Tunaambia tu wasisikize maneno ya watu, labda timu pinzani huko na pressure, hii ni timu yao.
Na sisi ndio jeshi lao, kwa hiyo watu waweze kutusapoti kwa 100%. Nadhani kila kitu kitakwenda vizuri na mambo yote yatakaa sawa. Japokuwa ushindi ni ushindi, lakini wenyewe wanasema ushindi mdogo, lakini hakuna ushindi mdogo. Je, tungetoka draw tungefungwa ingekuwaje? Lakini tupata ushindi, lakini wenyewe wanasema kwamba hajaridhika magoli madogo, basi wafanya kazi waweze kuongeza magoli.
Okay, shukran sana.
Asante sana.
Nondo Mwamnyeto, kapteni au nahodha wa klabu ya Young Africans. Mimi ni Striker Hodari napo dimbani mwa Juma Tahiro, nyuma ya kamera ni Lord Said.